Sana TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni Waislamu, tulianza kuzungumza ya kwamba tutakuwa na vipindi vya Qur'ani na likulli shay'in ahdafun, kwamba kila kitu kina malengo. Lengo letu kwamba kila Muislamu aweze kuisoma Qur'ani kwa sababu ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja aijue Qur'ani kwa jitihada zote. Ndugu zetu Sana TV wametuwekea kipindi hiki kwa ajili ya kujifunza Qur'an, na leo tutajifunza Qur'ani kwa maana ya herufi za Qur'ani ambazo zinaundwa Qur'ani kwa herufi hizo, na herufi zinazounda Qur'ani ni herufi 28 katika alfabeti, na hizi ni lazima kila mmoja azitambue kwa sababu ndizo zitakwenda kuunda Qur'ani. Kwa hiyo leo tutasoma herufi 7 ambazo katika herufi hizo tutazitia haraka na namna ya kuzisoma na namna ya kuzitamka. Kwa hiyo naomba tuungane pamoja tuende kwenye kipindi cha kwanza katika herufi alhijaia. Tutaandika bismillahi ala sabili alwadhih, katika njia ya wazi kabisa kila mmoja ataona, na tutaziandika herufi kwa upana ili kila mmoja azione vizuri. Hii ni bismillahi ambayo tunaijaribu kuiandika kwa pana, kila mtu apate kuisoma aione vizuri. Hii ni bismillah. Herufi tutakayoanza kusoma ni herufi ya kwanza kabisa ambayo ni alif. Hii inatamkwa alif, bimaana tutaitia na haraka yake ambayo ni fatha. Tutasoma hapo, inasomeka a, a, a. Inayofuata baada ya herufi hiyo ya kwanza, herufi ya pili ambayo tutaiandika hapa kama inavyoonekana, hiyo ni ba, ba, a, ba. Herufi inayofuata baada ya hapo, herufi ya tatu ambayo ina nukta mbili, ina nukta mbili, tutaandika hapo na inasomeka ta, ta. Kwa hiyo herufi ya kwanza ni alif ambayo inasomeka a, herufi ya pili ni b ambayo inasomeka ba, herufi ya tatu ni t ambayo inasomeka ta. B ina nukta moja kama tunavyoiona chini, B ina nukta moja chini, na t na b umbo zinafanana, lakini tofauti ya b na t ni ina nukta mbili, t ina nukta mbili, na hizi juu ni fatha, fatha, na fatha inakaa juu ya herufi, fatha inakaa juu ya herufi. Kwa hiyo hapa inasomeka a, hapa inasomeka ba, hapa inasomeka ta. Herufi ya nne ambayo ni tha, tha hii ukiangalia ina nukta tatu tofauti na ta. Ta ina nukta mbili, tha ina nukta tatu.
Na tunaweka haraka ya fatha juu yake, inasomeka tha, inasomeka tha. Kwa hiyo tukianza a, ba, ta, tha. Kwa hiyo hapa tumepata herufi nne ambazo zina haraka tayari ya fatha juu. Tunasoma herufi ya tano ambayo ina nukta moja kati, na hii ni jim. Jim tunapoweka haraka ya fatha juu inasomeka ja. Kwa hiyo jim ja. Kwa hiyo fatha hapa inasomeka ja. Kwa tukianza a, ba, ta, tha, ja. Tunakuja kuandika herufi ya sita ambayo ni ha. Tunaweka haraka ya fatha juu, inasomeka ha. Ha. Kwa hizi zinafanana maumbile, lakini tofauti ya kwamba jim ina nukta kati na ha haina nukta. Ha haina nukta. Hizi juu kumbuka ya kwamba ni fatha. Fatha ambazo zinakaa juu ya herufi. Kwa hiyo tutasoma ha. Tutamalizia herufi yetu ya mwisho leo kwa kuandika ambayo ni kha. Hii kha ina nukta moja juu kama tunavyoiona hapa. Hii inatamkwa kha, inatamkwa kha, tofauti na hii kwamba inatamkwa ha bila ya kukwaruza katika koo, lakini kha ipatikane mkwaruzo kidogo, kha kha. Kwa hii tukiweka na haraka ya fatha juu inatamkwa kha. Kwa hizi herufi saba ndizo tulizokusudia kuziwasilisha kwenu katika kipindi hiki cha leo, kwa sababu twende kidogo kidogo ili tupate kufahamu vizuri na lengo kufikia kuisoma Qur'ani kwa ufasaha. Kwa hiyo leo herufi zetu ni hizi, tutarudia kuzisoma. Alif bimaana fatha juu yake. Alif ina fatha juu. Kwa hiyo hii fatha ambayo tunasema inakaa juu ya herufi hii inasomeka a, unaisoma a. Na hii herufi b kwamba ina fatha juu, hapo utaisoma ba. Na hii ni herufi t ambayo tofauti na b. T ina nukta mbili, b ina nukta moja chini, t ina nukta mbili juu. Ukiunganisha hapo juu, ukiweka haraka ya fatha inasomeka ta. Kwa hiyo tunasema a, ba, ta. Na herufi ya nne tunaona ya kwamba ina nukta tatu tofauti na hizi mbili. Kwa hiyo hii inasomeka tha, kwa ina fatha kwa maana inasomeka tha. Kwa hiyo alif, a, ba, ta, tha. Hii herufi jim, jim hapa juu kuna haraka ya fatha ambazo zote unaziona zina haraka juu ya fatha. Kwa hiyo inasomeka ja, ja. Herufi inayofuata ni ha ambayo inasomeka ha kwa haraka yake juu, na herufi ya mwisho kwa leo inasomeka kha. Hii kidogo unakuwa na mkwaruzo katika koo ukisema kha, kwa hiyo tofauti na ha. Ha inatoka ikiwa nyepesi, lakini kha inatoka kwa uzito kidogo. Kwa hiyo ndugu zanguni, tutaishia hapo katika kipindi chetu cha kwanza kwa leo, lakini jua ya kwamba lengo la kuwekwa kipindi hiki ni wewe kujifunza kuweza kuisoma Qur'ani, ili isiwe ni lawama siku ya Kiyama ya kwamba watu hawakufundishwa, watu hawakufikiwa. Hii yote imefanya jitihada na fikra za watu ili kuwafikia kila mmoja aweze kujifunza Qur'ani kwa mujibu hapo halipo na kwa mazingira yake aliyokuwa nayo. Insha Allah, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani ina thamani kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Na kama tunafahamu hilo ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa hii Qur'ani akiwa mtu mwenye umri wa miaka 40. Kwa maana ya kwamba Qur'ani inatakiwa watu wazima ndio waishike hasa, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliona uzito wa Qur'ani akaona amshushie mtume akiwa na umri wa miaka 40, umri uliokuwa utu uzima na umri uliokuwa na akili iliyokomaa sawa sawa. Kwa hiyo sisi pia tujifunze Qur'ani katika umri huo, Ili mradi ya kwamba tujue kwamba Qur'ani si ya kusoma watoto peke yake, mpaka sisi watu wazima ndio hasa tumelengwa kwa ajili ya kwamba akili zetu ziko madhubuti na ziko sawa sawa. Kwa hiyo inshallah kwa hapa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.